Come on!
Dive into the world of sports with United TZA.
Habari za wakati huu, shabiki wa soka na shabiki wa Manchester United, karibu sana, karibu tena kwenye chaneli yetu tuweze kufanya mapitio ya mechi ambayo itachezwa hapo katika uwanja wa Portman Road, Ipswich Folk dhidi ya Ipswich Town katika mechi ya Premier League ambapo itakuwa ni saa 1:30 usiku Jumapili kwa saa za Afrika Mashariki. Hii itakuwa ni mechi ya kwanza na itakuwa ni mechi muhimu kwa sababu ni mechi ya kwanza katika uongozi mpya katika hii new era ya Ruben Amorim akiwa kama kocha mkuu wa Manchester United. Basi karibu sana, twende pamoja tufanye mapitio kidogo ya mechi hii na tuone kile ambacho huenda tunakitarajia katika mechi hii muhimu ya ligi kuu nchini Uingereza. Ikiwa umefika hapa kwa mara ya kwanza, basi kumbuka hii ni chaneli yako ambapo unaweza kuwa unatembelea kila siku kwa ajili ya kupata updates mbalimbali ambazo zinahusu klabu yako pendwa ya Manchester United kwa lugha adhimu kabisa ya Kiswahili. Basi ikiwa huja subscribe, ufanya hivyo kabisa, bonyeza kitufe hapo, lakini pia tutafurahi ikiwa tunapokea maoni yako kupitia mitandao yetu ya kijamii kule Instagram, X na TikTok, kote huko tunapatikana kwa jina la United_TZA. Lakini pia hapa pia unaweza kutuachia maoni yako na tunafurahi sana tukipokea maoni yako. Basi karibu sana, twende pamoja tuone mechi hii muhimu ambayo itachezwa dhidi ya kocha ambaye alikuwa kocha wa zamani wa Manchester United, Kieran McKenna. Labda habari hii mlikuwa mwijui au mlikuwa mmemsahau, lakini naomba nikwambie kwamba kocha wa Ipswich Town ambaye tunaenda kukutana naye dhidi ya Amorim atakuwa ni kocha ambaye alikuwa ni kocha wa Manchester United. Katika kwanza alikuwa meneja wa timu ya chini ya 18 akiwa kocha mkuu wa timu hiyo wa Manchester United katika mwaka 2016 hadi mwaka 2018, lakini pia alikuwa assistant manager au meneja msaidizi mwaka 2018 hadi mwaka 2021. Alikuwa chini ya Ole, lakini pia alishakuwa chini ya Ralf Rangnick, lakini pia alishakuwa chini ya Jose Mourinho na pia Michael Carrick. Wote hawa wameshafanya kazi chini yake. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaifahamu vizuri Manchester United kwa sababu alishafanya kazi katika klabu hii akiwa kama kocha msaidizi, lakini pia akiwa kama kocha mkuu wa timu ya watoto chini ya miaka 18. Tukiangalia fomu ya hizi timu mbili, Ipswich na Manchester United, na ugundua kwamba United ni kama vile tuko mbele kidogo ya Ipswich kwa sababu ya rekodi za hivi karibuni ambazo zinatubeba, kwa sababu katika mechi 11 za ligi ambazo tumecheza sisi tupo nafasi ya 13, tuko nafasi ya 13, tumecheza mechi 11, tuna goal difference 0, lakini tuna pointi 15, wakati Ipswich yuko nafasi ya 17 katika mechi 11 na ana goal difference negative 10, lakini pia ana pointi 8. Ukiangalia kwenye mechi tano zilizopita, United kapoteza mechi moja tu, kadraw mechi moja na kushinda mechi tatu. Kwa hiyo fomu ya mechi tano ya United sio mbaya sana, sababu tumeshinda mechi tatu, tumedraw moja na kufungwa moja, lakini Ipswich katika mechi tano za mwisho zilizopita amepoteza mechi tatu, amedraw mechi moja na kushinda mechi moja, na hii mechi aliyoshinda ilikuwa ni dhidi ya Tottenham Hotspur. Kwa hiyo kwa rekodi hizo na kidogo kidogo kitakwimu tuko mbele kidogo ya Ipswich. Katika mechi tano za mwisho Ipswich amefanikiwa kufunga magoli 7 na hajapata clean sheet katika mechi 7 mfululizo. Hii inakupa wazo la kwamba manake wanaruhusu magoli, manake tukishambulia vizuri, tukipress vizuri tunaweza kupata magoli, kwa sababu kila mechi karibu katika mechi 7 zilizopita wameruhusu goli katika mechi hizo. Kwa hiyo ikiwa Ruben Amorim atapata njia ya kutafuta magoli, njia ya kupress team ya Ipswich na njia ya kutengeneza chances nyingi za magoli, maana yake ni kwamba kuna uwezekano mkubwa sana tukaweza kupata magoli mengi katika mechi, kwa sababu Ipswich ni wanafungika kirahisi mno na wana defensive structure nzuri sana. Hata hivyo, goalkeeper wao Muric yuko nafasi ya pili kwenye saves per match, ambapo amekuwa na wastani wa saves 4 kila mechi hivi. Kwa hiyo katika ranking za mechi ambao amefanya saves nyingi zaidi, yeye ni wa pili. Maana yake ni kwamba hii inaweza kuwa ikawa na maana mbili, kwamba labda kwanza ni kipa mzuri, ana saves nyingi, lakini pia inamaanisha kwamba timu yake inaruhusu sana ashambuliwe na hivyo anapigiwa mashuti mengi sana na hivyo kupata hizo nafasi za kusave. Kitu ambacho kisha kutokea pia Manchester miaka fulani ya David De Gea, ambapo tulikuwa tunacheza mechi tunafunga magoli mengi sana, au hata mechi nyingi tumepigiwa mashuti mengi. Hata Onana msimu uliopita ilikuwa ni hivyo hivyo, unakuta mechi moja mashuti 20. Kwa hiyo ukipigiwa mashuti mengi, maana yake uwezekano wa kusave mengi pia hupo. Kwa hiyo inaongezea rate yako ya kusave mashuti. Kwa hiyo Kipa ni mzuri, lakini pia manake timu yake inaruhusu sana kushambuliwa na hivyo kuweza kupata nafasi hizo za kupiga mashoti golini mengi. Katika mechi tano za mwisho zilizopita Manchester United imefanikiwa kufunga goli 12 na Bruno Fernandes ndiye ametengeneza nafasi nyingi za magoli, nafasi 7, lakini Alejandro Garnacho ndo kinara wa mashuti ambayo amelenga lango akiwa amepiga mashuti angalau mawili hivi kila mechi na yote yamelenga lango. Hiyo ni takwimu nzuri ambazo zinatubeba. Mara mwisho kukutana na Ipswich Town ilikuwa ni mechi dhidi yao katika EFL Cup mwaka 2005 ambapo tuliwafunga kwa goli 3-0. Kwa hiyo kitakwimu tuko juu ya Ipswich, kirekodi pia tuko juu ya Ipswich, lakini pia katika recent matches inaonekana tuko juu yao kidogo kwa sababu ya kwamba wao mechi zao za hivi karibuni hawajafanya vizuri na sisi angalau mechi tano za mwisho tumekuwa na improvement kidogo, lakini kumbuka huu ni uongozi mpya, kwa kesho tunatarajia kuona mpira wa tofauti na hivyo tunaweza tukatarajia kitu cha tofauti kidogo katika mechi hiyo muhimu ya Premier League. Kesho tuangalie kidogo kiufundi. Kesho tunatarajia kuona nini? Mimi binafsi nimejaribu kuangalia aina ya mfumo ambao anatumia Ruben Amorim akiwa pale katika klabu ya Sporting, na pia nimeangalia press conference yake ambayo alifanya chini ya waandishi wa habari na baadhi ya maswali ambayo aliulizwa na jinsi alivyojibu, na akagundua kwamba ni mtu ambaye yuko tayari kubadilisha. Jambo la kwanza ni mtu ambaye yuko tayari kubadilisha mfumo. Makocha wengine wote ambao walipita, wengi walikuwa wanang'ang'ania mifumo ya timu za zamani, na wengi walikuwa wanasingizia kwamba hawana aina ya wachezaji ambao wanastahili kucheza mfumo ambao wao wanataka. Erik ten Hag pia alizungumza jambo hilo kwamba angependa kucheza kama Ajax inavyocheza, lakini hana aina ya wachezaji ambao wanaweza kucheza mfumo kama aliyokuwa akitumia katika timu ya Ajax. Lakini Ruben Amorim ni kocha ambaye anaonekana yuko tayari kufanya mabadiliko. Aliulizwa kitu hicho, aliulizwa swali moja na mwandishi wa habari kuhusu aina ya wachezaji alionao, akasema kwamba je, ungependa kutumia wachezaji waliopo na kutumia mfumo unaopenda au labda ungependa kutumia mfumo tofauti ili kufit aina ya wachezaji ulionao? Akasema mimi ninaamini katika ambacho nakiamini. Kila ambacho kinanipa mafanikio ni njia yangu ya kucheza, na hivyo naamini katika njia hiyo kwa 100%, na lazima wachezaji wafiti kwenye mfumo huo. Lazima tafute njia kama timu ya kuwatengeneza aina ya timu ambayo inaweza kukaa kwenye mfumo ambao mimi naamini unaweza kunipa matokeo. Kwa hiyo naamini kwamba Ruben Amorim atabadilisha mfumo. Kwa hiyo kesho katika mechi dhidi ya Ipswich tutarajie kuona mabadiliko ya kimfumo, na pia alisema kwamba mnaweza na pia alisema kwamba jambo muhimu sana kwenye mechi na kwenye timu yake si aina ya mfumo anaotumia bali ni mentality ya wachezaji, kwa sababu anasema kwamba wakati mwingine unaweza ukawa na mfumo mzuri lakini bado matokeo sio mazuri kutokana na aina na mentality ya wachezaji alionao. Na kuhusu mentality, tumekuwa tukiongea jambo hili kila siku kwamba wachezaji wetu wana shida ya mentality. Kwa hiyo Ruben Amorim pia amesema kwamba jambo la kwanza ni kuhakikisha kwamba wachezaji hawa na watengenezea mentality nzuri ya ushindi. Amesema unaweza ukacheza 4-4-2, unaweza ukacheza 4-3-3, unaweza ukacheza 3-5-2, whatever, lakini kimuhimu ni wachezaji kuwa na mentality nzuri, lakini pia kujua structure yako, unataka nini, positioning, yani muda huu mchezaji huyu awe wapi, huyu afanye nini, jinsi ya kupress, jinsi ya kudefense. Na pia alizungumzia kwamba anahitaji timu yake iwe na intensity kubwa ya hali ya juu, iwe na intensity ya iweze amesema ku run back mara nyingi, yani kurudi nyuma kukaba, maana timu inakaba yote, lakini pia anashambulia timu nzima. Kwa hiyo hiyo ni maelekezo ambayo nafikiri amewapa wachezaji wake. Pia alizungumza kubadilisha mfumo kwa njia fulani, kwa sababu alisema kwamba udhaifu mkubwa ambao amegundua katika timu hii alipokuja ni kwamba timu imekuwa ikiwa na tatizo la kupoteza mpira mara nyingi sana, kwamba haiwezi kukaa na mpira, lakini pia ikipata mpira inaipoteza, ina win back inaupoteza. Kwa akasema ni moja ya vitu ambavyo wamefanyia mazoezi ndani ya wiki hii, kujaribu kushinda mpira mara nyingi, lakini pia kutunza mpira mara nyingi zaidi kuliko kuipoteza poteza. Kwa hiyo hiyo ni kwa naamini kwamba kesho tutaona vitu fulani, nafikiri tutaona vitu vinne ambavyo hatujazoea kuviona katika mechi zilizopita kutoka kwa United. Jambo la kwanza nafikiri tutaona pressing ya hali ya juu sana, kwa sababu Ruben Amorim anapenda pressing, anapenda timu itanue uwanja lakini pia ikae juu, na yeye anaamini kwamba timu ikiwa juu, ikiwa inakabia juu, manake ina uwezo mkubwa sana wa kupress, kwa sababu muda mwingi mnaotumia mkiwa upande wa washambuliaji wa goli ambayo mnashambulia, manake hamtahitaji kukimbia sana kurudi nyuma, na hivyo kwa sababu hamtakuwa mkikimbia mara nyingi kurudi nyuma, mnakabia pale juu, mnakuwa mmefinya uwanja, uwanja ni mdogo, mmefinya karibu 65% ya uwanja. Kwa hiyo mnadili na asilimia karibu 35 tu ya uwanja, manake ni rahisi kupress kwa sababu uwanja tayari imeshaupunguza. Manake ni kwamba mtakuwa karibu karibu, manake ni kwamba Pia hamtakuwa mkikimbia sana, manake unaweza kucheza dakika 90 ukiwa na intensity kubwa, kwa sababu haukimbii kwenda mbali zaidi kutafuta mpira, mnakuwa karibu karibu. Kwa hiyo hiyo ni nafikiri ni aina ya pressing ambayo kesho tutaweza kuiona, na hii inatokana na positioning. Jambo la pili ambalo nafikiri tutaona ni positioning nzuri ya wachezaji. Aliongelea kuhusu positioning kwamba lazima wachezaji wajue jinsi ya kujiposition. Huyu unakaa wapi katika muda gani? Timu inaposhambulia unakaa wapi? Timu inapokuwa inatafuta mpira unapaswa kuwa position gani? Na kila timu inapokuwa inapoteza mpira unapaswa kuwa position gani? Kwa hiyo nafikiri tutaona positioning nzuri kuliko mechi zingine ambazo zilipita. Na angalia sana ma fullback au ma wingback ikiwa atakayotumia, lakini pia angalia sana kesho Casemiro na Ugarte ikiwa atacheza, naomba uangalie sana positioning yao, hasa timu inapokuwa inashambulia wanacheza namna gani. Lakini pia angalia mabeki watatu wa nyuma na Onana watakuwa wanacheza namna gani. Nafikiri hapo unaweza kuona kitu cha tofauti katika mechi hiyo ya kesho, na baada ya mechi of course tutaweza kuzungumzia mambo hayo ikiwa yatakuwepo. Jambo lingine tutaona movements za tofauti, kwa sababu yeye anapenda mshambuliaji wake wa mwisho awe na movement, sio typical number 9, na awe na mixed movement. Tumegundua kwamba mara nyingi washambuliaji wa mwisho wanapenda kukaa katikati ya box mara nyingi kwa ajili ya kusubiri mipira na kufunga. Lakini ukiangalia jinsi ambavyo Victor Gyökeres anacheza wa Sporting na jinsi ambavyo alimtengeneza na timu yake ilivyotengeneza, ni mtu ambaye ana create chances pia kwa wengine. Ni mtu ambaye anakuwa na movement za aina tofauti tofauti, wakati mwingine anaenda pembeni ya goli, wakati mwingine anakuja chini. Kwa hiyo nafikiri hizi movement zitaweza kuziona kesho, na kuna uwezekano mkubwa sana atamtia Marcus Rashford kwenye mechi hii kwa sababu ya jinsi ambavyo wamefanya mazoezi karibu mazoezi yote matatu alikuwepo Rashford, Rasmus Højlund mengine hakuwepo. Kwa hiyo nafikiri kuna uwezekano mkubwa Marcus Rashford akaanza kwenye mechi hiyo. Kwa naamini tutaona movement bora zaidi kuliko zile ambazo tumeweza kuziona siku nyingine. Lakini jambo lingine tutaona dominance kubwa. Tutatunza mpira zaidi, tutakuwa tuna keep the ball zaidi kuliko mechi zingine ambazo zilipita, na hii ndio silaha kubwa sana ya Ruben Amorim. Anakuambia kwamba timu ikitunza mpira muda mrefu, maana yake ina uwezo mkubwa sana wa kuweza kutengeneza mashambulizi, lakini pia inakuwa na uwezo mkubwa sana wa kuweza kushambulia na kupress, kwa sababu muda mwingi mnakuwa na mpira. Kwa hiyo nafikiri tutaona jambo hilo likifanyika vizuri. Kwa hiyo naomba kwenye mechi hiyo angalia movement, angalia pressing, angalia positioning, lakini pia angalia dominance, angalia jinsi ambavyo timu inakaa na mpira na jinsi ambavyo inatafuta mpira baada ya kupoteza. Utaona nafikiri Ruben Amorim ametuhakikishia kwamba mtaona katika mechi za kwanza chache, mtaona idea, mtaona kila ambacho najaribu kufanya. Unaweza usikipende, unaweza kukipenda, lakini nakuhakikishia kwamba utaona movement, utaona pressing, utaona positioning vizuri. Kwa hiyo hivyo naona kwamba katika mechi dhidi ya Ipswich tutaliona hilo, na itakuwa mechi bora sana kutazama, kwa sababu itatupa kitu cha tofauti ambacho hatujakishuhudia kwa muda mrefu sana pale klabuni Manchester United. Sasa tuongelee baadhi ya vikosi ambavyo vinaweza vikaanza katika mechi ya kesho, ambapo mimi kwa utabiri wangu nafikiri kikosi kitakachoanza ni Onana, Martinez, De Ligt na Yoro wakiwa mabeki wa katikati, mabeki wa nyuma watatu, alafu nafikiri kwenye wing backs upande wa kushoto anaweza kaanza Alejandro Garnacho na upande wa kulia akaanza Noussair Mazraoui, na katikati pale Casemiro Ugarte anaweza akacheza, alafu namba 10 wawili anaweza kawa Amad na Bruno Fernandes, alafu namba 9 atacheza Marcus Rashford. Hicho ndio kikosi ambacho nafikiri kesho kitaanza. Lakini jambo zuri ni kwamba hawa Ipswich wanatumia mfumo kama ambao huenda Ruben Amorim akatumia, kwa sababu wao wanatumia mfumo wa 3-4-3. Tofauti ni kwamba wao kidogo mbele wanakuwa na washambuliaji, lakini badala ya kuwa na mshambuliaji mmoja afu na viungo wawili chini yake, na hii itaambuliwa sana Ruben Amorim. Kwa hiyo nafikiri tutaona tactical battle ambayo ni nzuri, kwa sababu kwa aina ya mfumo ambao ni mzuri. Kumbuka Ipswich pia sio timu mbaya sana. Of course imekuwa kwenye ligi, ligi ni ngumu, of course hajafanya vizuri, lakini ni timu ambayo imeshinda mechi nyingi sana kule katika championship na kuweza kupanda daraja ikiwa katika ubora wa hali ya juu sana. Kwa hiyo Kieran McKenna pia ni kocha mzuri. Kwa hiyo anaweza akatoa mechi ngumu sana kwetu, lakini naamini kwamba mwisho siku tutapata point 3 katika mechi hiyo, na utabiri wangu ni kwamba mechi hiyo tutashinda goli 2-0 tukiwa ugenini. Nafikiri pia magoli anaweza kafunga Rashford na Bruno, lakini hizo ni utabiri tu na haya ni maoni yangu, si lazima yawe sahihi. Basi karibu sana, tuandikie maoni yako, lakini pia niandikie kile ambacho unatarajia kuona katika mechi hiyo. Hapo chini pia niandikie utabiri wa mechi yako. Nafikiri hii mechi itakuwaje, tutaenda vipi, tutapata matokeo kiasi gani? Karibu sana uniandikie maoni yako pia. Pia nenda kule Instagram, X na TikTok, kote kule tufuate na jina ni hilo hilo United_TZA, na pia kule unaweza kutuachia maoni yako. Basi kaa nasi kwa sababu utakuwa hapa kila siku kwa ajili ya kukupa update ambazo zinahusu klabu yako pendwa ya Manchester United. Kwa sasa, Nakutakia wakati mwema.
Dive into the world of sports with United TZA.